Tarehe 4 mwezi ujao wakati kama huu, ama Wakenya watakuwa wakipiga kura au watakuwa wamekamilisha kulingana na hali. Tume ya IEBC inaendelea kuvutia macho ulimwengu, na kufuatia shughuli ya mwigo wa tume hiyo iliyofanyika hapo jana, ilibainika kuwa wapiga kura walikuwa wanachukua muda wa dakika 10 kukamilisha, hali inayozua maswala kwa wapiga kura milioni 14 waliobakia.
Ile polling station ambayo iko na watu wengi ni karibu 10,000, ndio wako na 1000 ama hapo ama 800. Na hapo tumefanya mpango, tumeajiri wafanyikazi wengi. Pia tuko na polling booths tumeongeza 3. Kwa hivyo kila wakati watu 3 watakuwa wakipiga kura.
Huku kampeni za uchaguzi zikipamba moto, afisi ya mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia imejipata matatani, huku muungano wa CORD ukidai kuwa inasaidia kupiga jeki kampeni za wapinzani wake. Ni madai ambayo yamewasilishwa kwa IEBC. Aidha, mwenyekiti wa tume ya IEBC Isaack Hassan anasema kuwa tume yake haijapokea malalamishi ya madai ya CORD kuwa kuna vijikaratasi vya vitisho ambavyo vinasambazwa mjini Naivasha.
In fact, ukiangalia ile tunaita election offenses, ile ambayo ni most serious ni hiyo public officer anajiingiza katika kwa politics, ni 6 years jail.
Hassan amekariri kuwa itakuwa vigumu kuendesha uchaguzi huo kwa siku ya pili, lakini hakuna atakayeondolewa kwenye foleni licha ya kuwa muda utakuwa umekamilika.
Ile sheria iko na ile training ambayo tunapatia maafisa wetu ni kuwapatia nafasi wale wananchi ambaye wako kwa line wakati wa saa 11 waendelee kupiga kura, na kama hata itakuwa ni usiku saa 1 ama saa 2 wataendelea kupiga kura mpaka wamalize kupiga kura ndio tuanze kuhesabu kura.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa waangalizi wa Umoja wa Afrika Joachim Chissano aliyefanya kikao na makamishna wa IEBC ameelezea imani yake kwa tume hiyo, akiongeza kuwa muungano huo sio butu kama wakosoaji wanavyosema.
Kuna sheria mpya katika Muungano wa Afrika ambayo tulikuwa hatuna zamani kwa kugombea mabadiliko katika demokrasia kwa kila nchi ya Kiafrika. Sio kama jana, kama zamani.
Waangalizi hawa watakuwa nchini hadi uchaguzi ukamilike baada ya kutayarisha ripoti kwa Muungano wa Afrika. Tume ya kusimamia uchaguzi na mipaka kimsingi inahoji kwamba kila kitu kishwari kuendesha uchaguzi wenye ufanisi, kauli ambayo inatiliwa uzito na waangalizi wa kimataifa wanaozuru humu nchini kuangalia shughuli zenyewe. Hata hivyo, iwapo kauli hii ina mashiko, basi itafahamika bayana baada ya tarehe 4. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.